Nikiwatizama wananitia mawenge. Sio mchezo baba. Bora hata nsiwatizame kwa njaa hii niliyokuwa nao, mara unakula kifangara kibichi kabisa. Acha nsiwatizame. Yaani hapa haijafika 30 nguo ishakuwa hivi. Hapa cha msingi hapa nijitie maradhi, maana ikifika jioni hapa tadondoka njiani bure. Anko! Anko! Anko!
Kipaji vipi kipaji? Ha, ambie kipaji.
Na wana tumbo.
Hebu kaa kitako kwanza.
Tumbo linaniuma.
Kaa kitako kwanza, kaa kitako. Kaa kitako tuelewane vizuri kwanza. Kaa vizuri. Ah, niambie. Ambie anko, tumbo gani nakumba tumbo na haji tumbo gani?
Tumbo linaniuma.
Haya, nikupeleke hospitali au vipi anko?
Haina haja ya kunipeleka hospitali kwa sababu mimi mwenyewe dokta safi sana.
Ila
Kwa jinsi ya tumbo ninavyoliona hivi ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo inavyotakiwa dozi yake hapa mwezi mzima wa Ramadhani mimi mwendo wa kula kula.
Ah, basi anko usijali, usijali kabisa. Haya basi subiri kidogo, mle ndani nimeweka uporo wa madagaa na wa pilau.
Safi.
Na kuletea sasa hivi. Subiri kidogo utashiba.
Safi anko, safi sana.
Subiri kidogo, subiri basi kidogo anko, subiri anko.
Safi sana.
Haya kidogo anko.
Ndo maanko bora bwana ukia.
Sasa nimekuletea leo uporo anko. We, alafu unataka kufunga tu, alafu sema na viatu bo, tupo ndani uba. Kila siku utakufunga hama humu. Mbavu.